Kwanza nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuvalue michezo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia timu yetu ya taifa, lakini pia timu zote ambazo zinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, ameendelea kuzipa sapoti. Kwa habari ya dabi ya kesho kati ya Simba na Yanga, kiufundi na kiutaalamu unaweza ukaona kwamba ni timu gani ambayo imesheheni wachezaji wazoefu. Lakini pia Simba ina wachezaji wazuri ndio wanaendelea kushikamana sana. Ingawa pia kuwa na wachezaji ambao wana quality nzuri sio garantia kusema kwamba utashinda kama watu hawatojituma kwenye mchezo. Ninajua Simba watakuja kesho wamekamia sana kutaka kulipiza kisasi. Kwa hiyo Yanga kesho najua na wao hawatokuwa na overconfidence kwa sababu watajua wakileta mzaha wataweza kupigwa. Kwa hiyo mimi ninachokitabiri kesho na uona ushindi kwa wananchi kama ilivyo kawaida. Michezo kwanza ni mahusiano mazuri. Michezo ni urafiki, michezo ni jambo zuri. Ni lazima tuwe na kuna kitu tunakiita self control. Tuweze kutunza mihemko yetu isiyopitiliza. Maana ukipitiliza sana utajikuta unaacha familia, unaacha watu wanaokutegemea kwa sababu umepitiliza sana. Kwa hiyo ni washauri mashabiki wa timu zote mbili tuwe na utulivu, tushabikie kistaarabu. Baada ya dakika 90 tutakuwa tuna matokeo sasa na tutajua kwamba mambo yameshaisha na tuendelee na mambo mengine.